Walimwendea Ibrahimu
Wakamwendea Nabii Ibrahimu
kwa bishara habari njema kuwa
kwa bishara, kisha wakampa Ibrahimu habari njema ya kwamba
atazaa
Ibrahimu atazaa kisha atajukuu na mengine.
na kujukuu na mengine na
Teremka.
wakasema,
Walipofika kwa Ibrahimu, wajumbe hawa wa Mungu wana maneno walimwambia Ibrahimu. Wanamwambia nini?
salam alaikum,
Wakamwambia salamu alaikum. Subiri hapo hapo, siendi leo kwa salamu, maana kuna mtu ananiangalia kwa jicho huko siko leo. Akamsalimia akamwambia salamu alaikum. Nini maana yake? Endelea.
amani, amani juu yenu.
Nini? Basi katika neema za Mwenyezi Mungu, ya kwanza ni mtu kuwa Muislamu, ya pili ni amani, ya pili ni amani. Ndio unaona katika mujtamaa wowote duniani panapokosekana amani, basi miundombinu ya mikakati ya maisha haiendi vizuri, kwa sababu ya amani hakuna. Biashara zinaporomoka, maisha yanakuwa duni, wakazi wake wanashindwa kuenjoy kwa sababu ya amani hakuna. Ndio unaona katika majina ya Mwenyezi Mungu, jina la sita anaitwa Assalam. Mwenyezi Mungu anaitwa Assalam, maana yake mtoaji wa nini? Wa amani. Katika neno hilo ikatoka neno Islam, maana yake nini? Amani. Kwa hiyo katika neema za Mwenyezi Mungu, mtu kuwa Muislamu ni ya kwanza, ya pili kuwa na amani. Akaja akazungumza habari hizo Yesu katika 20 Yohana 19. Soma andiko, twende. Fungueni simu zenu, wekeni hiyo. Fungua simu yako, rekodi hiyo, weka tuktuk, TikTok, sijui ni tuktuk, ng'arisha hiyo, kisha watu wapate mafundisho.
Yohana
20:19.
20:19
Yesu akaja akalizungumza hilo pia, twende.
inasema nini?
Aha, asante.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwa wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Ndio. Aha. Hapa tunaona katika mji huo kuna ukosekanaji wa amani. Watu wamefunga milango yao wakihofia kwamba Wayahudi watakuja kuwavamia. Watu wamerudisha milango wakihofia kwamba kuna uvamizi utakuja baada ya hapo. Baada ya kuwa ni waoga watu na kufunga milango, Yesu akafanyaje? Twende.
Akaja Yesu
Alipofika maeneo hayo Yesu, mahali ambapo hakuna amani, aha, Yesu hakuogopa mtu bali akasimama katikati, ndiyo akawaambia watu wale nini?
akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu, amani, amani iwe kwenu.
Rudia tena, ndiyo, ehe. Basi usia wangu, asitokee mtu akatumia ulimi wake ikawa sababu ya kuvurugika amani katika jamii. Asitokee mtu akawa amefanya jimu zake, amevimba kifua kwa ajili ya mishipa na damu alizokuwa nazo, ikawa ni sababu ya kuvurugika kwa amani. Asitokee mtu akaleta fitna katika jamii, jamii ikagombana watu baina ya watu kupitia dini ama milengo ya ukabila ama siasa, watu wakagombana, amani ikavurugika. Mungu anakataza mambo hayo. Wakenya tuishi kwa amani popote tulipo. Hebu mkubwa amheshimu mdogo, mdogo amheshimu mkubwa, Muislamu amheshimu Mkristo, Mkristo amheshimu Muislamu, mwenye amheshimu asiye na dini, asiye na dini amheshimu mwenye dini. Ikiwa tutafanya hivyo, basi nchi yetu itakaa na amani, miundombinu itazidi kuimarika, maisha yatazidi kuwa mazuri, kila kitu itaenda sawa baada ya amani kudumu katika nchi yetu. Chukua hiyo pia, tupa katika mitandao. Kuja tena la tatu na la mwisho, afya. Ndugu zangu, hakuna Kitu baada ya Uislamu, kisha amani, tatu kuwa na afya. Afya, ukaamka mwili wako uko sawa, wewe ni tajiri mkubwa sana. Ukaamka ukauliza watoto wako wako sawa, mkeo wako sawa, maisha hayo mwachie mwingine. Lakini leo kama hujui thamani ya afya uliyoibeba katika mwili wako, zunguka mahospitalini, waangalie watu waliokuwa mahospitalini, watu wanavyopata tabu vitandani. Kuna watu wanamiliki makampuni, wanamiliki magari, wanamiliki majumba, lakini hawaenjoy. Kisa na sababu, afya imewapotea. Hebu niangalie mimi, kisha muangalie Ndacha yule pale. Narudia tena, niangalie mimi kisha muangalie Ndacha pale na wengine. Tuko sawa, si kweli? Yaani sisi hakuna tatizo. Ugali ya jana ama brisi ile malala juzi, hata umwambie mtu chemsha, unasema lete, unafagia lete na maji ya unapigilia, unaenda shughuli zako. Kuna mtu hakunywi sukari, hanywi majani, mafuta hatumii, sijui. Yani huyo mtu ile chakula anayetengenezewa ya kuchemsha, ukaambiwa wewe kula chakula hiyo, utasema hii siwezi. Nini? Imechemshwa tu, haina chochote. Lakini sisi Mwenyezi Mungu ametupa amani, akatupa Uislamu, kisha akatupa afya. Hatuna budi ila kurejesha shukrani zetu kwa Allah na kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Uislamu sura ya 3 sura ya pili 215. Baada ya neema hizo kuzitaja, naingia sasa katika mada ninachozungumzia, kisikiliza vizuri, twende. Kisha naona wageni ni wengi leo, uji mwingi, kila mtu bakuli yake. Hebu viandaliwe viti, kisha waandae viti, viti vikuje pande hii. Kuna walimu wangu naona wanaandika, kuna watu wanaandika mahali napita wanaandika. Kwa hiyo andalieni viti. Tunaomba viti vingapi? Vitatu kwanza, viti vitatu.
Leo
Wageni rasmi kaa hapo kando. Haya, aje mwingine katika wageni wetu, kaeni hapo japo
usiende maliza,
japo.
ukienda itakuwa
Hii japo nitaisema baadaye. Watu wasije wakaanza kumkulia kabla sijaanza. 213 Qur'ani. Twende.
Inasema bado billahi minash shaitani rajim, watu wote walikuwa dini moja ya haki
Aha. Ndio, watu wote walikuwa dini moja ya haki,
aliyokuja nayo Nabii Adam.
tena dini hii ambayo ni ya haki. Hii dini ya haki, kuna yule aliyekuja na hii dini, kuna yule aliyekuja nayo. Nani? Ni Nabii Adam alayhi salam, yeye ndiyo kaja haki. Endelea. Kisha baada ya kuja na hii dini, ndio
Kisha wakahitilafiana
watu kwa sababu ya ujanja wamesoma mpaka wakachanganyikiwa, wakaanza kutengeneza ikhtilafu. Baada ya Mungu kuwaletea dini, watu wakaanza kuchanganyana, wakamiksiwa, wakajimiksi, wakachanganyikiwa. Mwenyezi Mungu akafanyaje? Endelea.
viti mwalimu.
Viti vije tu pale, twende. Aha, ndio akafanyaje?
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii
Mungu akawaleta manabii. Ndio
watu wao habari njema,
hawa manabii hawajakuja kuzungumza upuzi, hawajakuja kuongea mambo ya siasa. Hawa wamekuja kuwapatia habari njema. Endelea.
manabii watoao habari njema na waonyao.
Aha, ndio kisha kuwaonya watu kwamba haya ndio waliosalimika, wacheni kule maguruwe, Mungu anakataza, wacheni haya
Viti viti tafadhali.
viti, wacheni mambo fulani fulani, Mungu anakuja kukataza. Endelea.
Na pamoja nao akawateremsha vitabu vilivyoshikamana na haki.
Aha. Baada ya manabii hakuacha wazi, watu ni wajanja kupita kiasi.
Endapo manabii watatumia vinywa vyao kuzungumza, watu hawataamini. Kinachofuata, Mungu akawateremshia vitabu ili kupitia vitabu wawe na ushahidi katika yale wanayozungumza. Lakini vikitajwa vitabu, narudia tena, vikitajwa vitabu 2:221, msisukume kitabu kingine hapo. Vikitajwa vitabu, chungana na vitabu. Sio kila kitabu utaambiwa hiki ni cha Mungu kubali. La, kuna vitabu ambavyo ni vya Mungu, vingine watatusamehe. Soma aya ya Qur'ani
Ngapi mwalimu?
2:221,
221.
harakisha.
Wala 121 inasema mwalimu, baada audhu billahi minash shaitani rajim, wala katika ahli alkitabu
121, harakisha. Aha, twende. Kumbe kuna watu waliopewa kitabu, ndio haya wamepatiwa kitabu na Mwenyezi Mungu, ndio moja hiyo Taurati.
tuliowapa kitabu Taurati,
Subiri, kuna kitabu kinaitwa Taurati na hiki kiko na mwenyewe ambaye alipatiwa Taurati ni Nabii Musa. Hilo halina shaka, halina shaka. Wachungaji hilo wanalikubali, Waislamu tunalikubali, mashehe tunalikubali kwamba Musa kapata kitabu kinaitwa Taurati. Teremka.
Injili
Kisha kuna kitabu alipatiwa Nabii Isa ibn Maryam kinaitwa Injili. Teremka.
na Zaburi,
Kisha kuna kitabu cha Zaburi. Teremka.
wakakisoma kama ipasavyo kukisoma bila ya kupotoa tafsiri yake wala kutoa hili na kutia lile.
Na ndio na maliza hao ndio
Hao waamini hii Qur'ani.
tosha. Vitabu vinne, ukisogezea cha tano sio chetu hicho, Mungu hana habari nacho, hajakizungumzia, japo maneno haya katika vitabu vya Waislamu tunatembea kifua mbele. Kwanza tunachokiamini hakina shaka, Waislamu wanachokiamini hakina shaka, kitabu wanachokiamini safi, Mungu anayomwamini safi, mtume anayomwamini safi. Njoo katika upande wa pili sasa,
Karibu mkiri, karibuni watu jirani,
chunguza katika yale wanayofanya. Utakuta mtu ana imani ya kuungaunga mwanzo mpaka mwisho, kuungaunga. Yaani mtu anaabudu, anaabudu, kisha baada ya maisha haya sasa, maisha gani ya baadaye? Anakuambia sisi bana tutaenda kumwimbia Bwana wapi? Huko mbinguni. Hicho tu.
Mwalimu, habari yako bwana?
Katika mikutano ya shule watu hupeana hizo habari. Katika mikutano ambayo ni ya kidini kuna nidhamu ya salamu ambayo imefundishwa na Mwenyezi.
Haya, nisaidie Wafalme wa Kwanza.
Kabla ya wafalme,
Sasa sini unataka salamu ya kitabu?
sijasema salamu ya kitabu.
Basi salimika kile nimekusalimia, habari yako.
Hebu subiri kwanza. Wewe hujaalikwa, yaani wewe umeenda mahali umeandaliwa chakula cha wenyewe, hujaalikwa, kisha tayari umeshaingia na kachumbari yako na pilipili, kisha unasema lete chakula.
Kwa hivyo nimekosea.
Hebu subiri, subiri kidogo, subiri kidogo, sijakukaribisha bado.
karibisha sana.
Waislamu, takbir!
Allahu akbar.
Sheria na masharti kufuatwa. Hapa kuna taratibu za somo, kisha baada ya somo huwa tunatoa nafasi ya kuulizwa maswali.
Umeongea sana bwana.
Hiyo ndio desturi yetu. Kwanza twafundisha watu waelewe nini tumefundisha.
Mimi nishaelewa.
Baada ya kufundisha, huenda katika somo kuna kitu mtu hajaelewa, kisha tunampa maiki ambaye hajaelewa, anauliza swali, tunaendelea. Hizo ndio taratibu zetu.
Sasa mimi nishakusikia na kuna mahali sijaelewa.
Subiri kwanza. Sasa sijasema uliza. Wewe Kiswahili mimi utaniweza?
Hata hiyo ni ya Mombasa.
Sheikh Salim.
Umesema kuungaunga, sijui Kiswahili kigumu, lakini tutazoea. Waislamu tuwe tunakuja na karatasi na kalamu tujifundishe Kiswahili. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mheshimiwa Ndacha, naona nikiwa hapo nanywa chai nimeona unaingia tu ghafla. Amani ya Mungu iwe nawe.
Iwe nawe pia.
Naam.
Asante, hiyo ndio hiyo.
Unaendeleaje?
Mimi nashukuru.
Sasa kuna kitu sijaelewa.
Ndio.
Mwenye kusema maneno aliyosema nikayasikia, ambaye kwanza ameongea uongo, alafu amekaa chini.
Ndio.
Kwa nini? Na nilikuwa nataka nimuulize swali.
Ndio hivyo tu, ukiona amenitupia nini manake hata ukiuliza swali hajaenda mbali, manake ni mwenyekiti.
Kwa hivyo nauliza swali alafu naomba maiki.
Ndio, ama mimi najibu hapa.
Kabla hujajibu, kwani unajibu wewe umesema? Mimi
Mwenyekiti ucheza namba 6.
nataka kuuliza swali aliyesema.
Ndio.
Nataka niulize swali.
Ndio.
Amesoma Qur'ani 2200.
55.
Hapana. Amesoma Qur'ani 221. Ile amesoma ya kwamba watu wote walikuwa wa dini moja ya haki.
213.
213.
Haya, mpe asome tusikie swali.
Haya.
Inasema hivi, watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakahitilafiana.
Ndio. Ndio.
Basi Mwenyezi Mungu akawaletea manabii watoa habari njema na waonyao.
Ndio.
Hiyo aya ilisomwa. Sasa nataka anichukulie hii tena, hii Qur'ani hii. Anisomee hiyo aya hiyo hiyo. Hii Baruani hiyo hiyo aya. Sasa alafu niulize swali.
Sawa.
Inasema nini?
Ndio.
Watu wote walikuwa ni umma moja.
Ndio.
Mwenyezi Mungu,
Haijabadilika, mpe mic.
Aya, sasa sijui kama ni wewe ulikuwa unauliza swali ama ni nini. Nasema aya isomwe. Aya itasomwa, nasema nipewe mic. Siyasome aya.
Sawa. Usiingie wasiwasi. Leo sipigi kelele. Certificate ya kelele niliacha. Maana nilikuwa profesa ya wajinga nikapandishwa cheo profesa ya wajanja.
Soma hiyo aya. Soma hii aya bwana.
Mzee wangu akamwambia nini? Mzee wangu yule alinivalisha degree nyingine ya PhD na tatu sasa. Na MBA ya kwanza normal between abnormal na PhD ya pili profesa ya wajinga, nimepewa ya tatu profesa ya wajanja.
Soma aya.
Wale wataniweza. Thubutu. Twende.
watu wote walikuwa ni umma moja.
Hey. Ehe.
Mwenyezi Mungu akapeleka manabii wabashiri na waonyaji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nimepata Qur'ani ya kwanza imesema watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Ndio.
Qur'ani ya kwanza ilikuwa hivi. Ya pili ikasema watu wote walikuwa wa umma moja. Sasa swali yangu nauliza, watu wote walikuwa wa umma moja ama watu wote walikuwa wa dini moja?
Tatizo ulikula
Kidogo kidogo tu. Na tafadhali, mimi siko hapa kwa kusema unikejeli nilikula. Sikiliza kwanza. Mimi nauliza swali, ngoja usinikejeli.
Mimi na wewe tunaheshimiana. Sikejeli mimi.
Nauliza swali. Sasa wewe nijibu swali, usinikejeli. Unaona? Sasa wewe nijibu swali yenye nauliza. Si ati kusema ati nilikula school fees, maana school fees hatukwenda kusoma Qur'ani. Tulienda kusoma vitu vingine. Sasa mimi nataka hivi. Kama nilikula school fees, nataka unifundishe ya kwamba, na unifundishe kwa aya, si kwa maneno yako. Qur'ani ya kwanza imesema watu wote walikuwa wa umma moja. Ya pili imesema watu wote walikuwa dini moja. Swali kwako, kati ya Qur'ani hizi mbili, gani inayosema kweli?
Ndio nimesema mimi nilikula school fees. Mimi nilikula school fees. Ali Mdeda alikula school fees. Hakuna Qur'ani mbili. Mwalimu, hebu soma kwa matini yake inasemaje? Kana
Inasema nini? Kana nasu ummatan wahida, kana nasu ummatan wahida.
ummatan, soma hiyo nyingine. Ehe. Sasa hili neno umma limekuja kwa Qur'ani kwa sampuli nne. Al-awwal, umma inatafsirika kama dini. Umma kwa lugha ya Kiarabu, kana nasu ummatan wahida, alipotafsiri dini Farsi ako sawa. Yule nani akachukua Baruani akachukua tu vile lilio kwa Qur'ani, umma ni sawa. Unakuta katika aya nyingine watakara ba'da al-umma, hii ni katika Nabii Allah Yusuf, imekuja umma kwa neno la pili, manake muda ama time, sio kama ndaelewana. Kwa hivyo neno umma imekuja katika Qur'ani mara nne.
Sasa bwana Salim, kidogo tu, kidogo tu.
Ngoja kidogo, wacha nijibu, sio ubishi. Si umesema nijibu, mimi najibu kisomi, wacha nijibu kisomi, sio ubishi.
Unajua kidogo tu, kidogo tu, utajibu kidogo tu. Kisomi Kisomi hapa kuna vitabu. Ukitaka kujibu kisomi unatoa aya.
Kwani mnachokisoma ni si aya nasema katika
Aya, naomba nisome, naomba isome. Iseme hayo maneno nasema.
Watu wote walikuwa ni umma moja, watu wote walikuwa wa dini moja.
Mimi swali yangu ni hii. Qur'ani ya tafsiri ya Farisi ina kidogo unacheka ni swali nauliza.
Wewe unacheza Farisi. Wewe unajua unapenda mjadala.
Sikiliza swali yangu. Kama unakimbia swali sema umekimbia. Lakini swali yangu ni hii tu.
Sikimbii. Nimekwambia mimi ni profesa.
Kwa Kiarabu imesomwa hapa kwa Kiarabu.
Inasemaje?
Qur'ani kidogo tu.
Inasemaje?
Qur'ani zote mbili zimesema umati.
Hakuna Qur'ani mbili.
Kidogo. Sasa tafsiri hii kidogo tu.
Useme Qur'ani mbili. Qur'ani ni moja hii.
Hii ni tafsiri ya kwanza na hii ni tafsiri ya pili. Sasa tafsiri ya kwanza katika Kiarabu inasema umati na hii ingine inasema umati, lakini ikija kwa Kiswahili inasema dini na hii ingine inasema umma. Sasa nakuomba aya kwenye Qur'ani au hadithi za Mtume Muhammad, kuanzia Qur'ani suratul Fatiha mpaka suratul Nas, umati ni dini. Ukitoa hiyo na silimu sasa hivi.
Hakuna umati, hakuna mtu amesema umati.
Hapa ya aya. Sikiliza ndugu yangu, katika Kiarabu, si ubishi.
Hiyo ni ubishi. Hiyo ni ubishi.
Katika Kiarabu, Waislamu tafadhali nisikilizeni.
Hata huyu yuko hapa, Paul yuko hapa, mwalimu wako.
Ngoja kidogo kidogo, awe hapa mwalimu, awe sio hapa.
Paul mwalimu wako yuko hapa.
Nauliza swali, sikiliza swali.
Mbona unahepa? Haya.
Naomba watu wote hapa wanajua Kiarabu, sikiliza. Hapa kuna vitabu, kwani vitabu ni kuja swali? Sikiliza kujibu maswali. Na kuuliza swali moja. Kama unajibu toa, kama huna jibu sema sina hiyo. Kesho nitakuja. Sasa inasema hivi, watu walikuwa wa umati. Sasa mimi naomba unipe aya.
Najua.
Sikiliza kidogo tu. Mimi kile nakubali.
Aya sina.
Zamani, sikiliza.
Aya sawa, sawa. Swali angalia.
Zamani, kidogo nimalize swali.
Wewe unabisha.
Nataka nimalize swali.
Sina hiyo aya na nimeshindwa.
Basi, umejibu.
Aya sawa. Kazi ndogo tu. Wa idha qata mjahiluna. Hivyo tu.
Haya basi, hiyo hakuna.
Haya.
Swali ya pili.
Hakuna swali ya pili.
Swali ya pili sasa.
Lete alafu mpe mwingine.
Haya.
Na mimi naona wewe ni begi, sio?
Hapana. Mimi naomba niulize maswali matatu niende.
Sawa.
Nimeuliza mbili.
Hata kama
Ya kwanza jibu hakuna. Sasa nauliza ya pili.
Asante. Jibu hakuna kwa maoni yako.
Swali ya si wewe umesema hakuna.
Kwa maoni yako.
Maoni yangu ama wewe? Ona huyu. Si wewe mwenyewe umesema? Wewe ndio ulisema, sio mimi. Yeye ndiye amesema hakuna.
Mimi nimeongea kiprofesa na Waislamu wamenielewa.
Haya. Ngoja.
Hamjanielewa? Hamjanielewa.
Kiprofesa sasa kama ndivyo mnaongea na kiprofesa kwa msikiti, basi nimewakubalia na uprofesa wenu. Sasa lakini kile najua sijajibiwa swali.
Swali ya pili.
Swali ya pili. Qur'ani.
Si nimesema sina na sijui na ukasema ni sawa.
Sikiliza basi. Sinima. Nimemaliza.
Mbona unanishambulia tu?
Ujui. Ujui. Umejibu hiyo.
Na sina.
Basi asante.
Sasa
Swali ya pili. Nasoma kitabu cha Mwanzo ndani ya Biblia.
Sawa.
Kitabu cha Mwanzo 5 mstari wa 3. Ndio swali.
Haya. Mwanzo msomee.
5 mstari wa 3.
Ndio.
Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake.
Ndio.
Kidogo tu. Sasa swali yangu ni hii. Hii Biblia hii imesema Adam aliishi miaka 130. Haya, nisome mstari wa 4. Akamzaa Sethi, eh?
Siku kwa mfano wake,
Endelea.
akamuita jina lake Sethi.
Twende.
Siku za Adamu baada ya kumzaa Sethi zilikuwa miaka 800, akazaa wana waume na wake.
Endelea. Aha.
Siku zote za Adamu alizoishi na miaka 930, naye akafa.
Biblia inasema Adam aliishi miaka 930 akafa. Kwa hivyo Biblia inatueleza miaka ya Adam kuishi duniani. Naomba nyinyi na Qur'ani yenu na Adamu wenu, Adam ambaye mnasema ni Muislamu, kwa mujibu wa Qur'ani aliishi miaka ngapi?
Haya, mpe. Hakuna.
Haya, swali ya tatu.
Lete. Lete.
Haya, swali ya tatu. Nisaidie Qur'ani.
Ndio.
Qur'ani 2:106.
Haya, Qur'ani 2:6. Taratibu tu.
Taratibu.
Ama kuna problem? Haijataja hiyo.
Kisha yeye
Nasema Qur'ani haijataja miaka aliishi Adam. Twende.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
2 aya 106. Inasema aya yoyote tunayoifuta au kuisahaulisha tunaleta iliyo bora kuliko hiyo au iliyo mfano wake.
Ndio. Sahauli. Ndio. Mfano wake.
Qur'an inasema kuna aya mnavuta.
Unaona, sarudia tena.
Rudia. Rudia.
hapa ndio mtego.
Wala hatari sana.
Aya yoyote tunayoifuta,
Mpe.
Aya yoyote tunayoifuta.
Nani anafuta? Nani anafuta?
Andiko linasema mimi sitaki kujua ni ng'ombe ni mbuzi.
Yes.
Mimi sikiliza kidogo. Mimi na kitu nataka na kwako wewe. Kidogo kidogo nisikilize. Mimi ni aya nimesoma. Aya yoyote tunayoifuta. Sasa wewe baadaye ndio utaniambia ni akina nani wanaofuta. Lakini hoja yangu haiko huko. Hoja yangu iko hapa ya kwamba kuna aya kwenye Qur'ani wanafuta. Sawa eh? Nitauliza ni akina nani, utanijibu baadaye. Sijauliza hiyo. Lakini hoja yangu ni kwamba kuna aya mnafuta ama wanafuta waliofuta. Sasa
Unajua, najua, lakini anacheka.
ai, najua nini si
Huyu ni mwalimu Francis Ndacha. Anajua, si unaona anacheka? Anajua kabisa, lakini uliza swali.
unajua Waislamu, mimi sijauliza swali.
Ndio,
Sasa huyu anaruka mbele ya darama, badala ya ngoje darama ipigwe aruke.
Wewe unacheka na sisi tunafurahi.
Sasa mimi nataka isomwe maelezo hiyo haya.
Haya.
inasema maneno, baadhi ya mifano ya hukumu zilizonasihiwa, zilizofutwa
Ndio. Zilizo na maana yake hapa kuna vitu viwili. Nasi na mansukh. Twende mwalimu.
kwa hukumu nyingine.
Jamani, hakuna mtu yoyote asiyekuwa Muislamu anaifahamu Qur'ani. Jua litoke huku lirudi huku, huwezi fahamu kwa maneno ya Allah. Anasema wanunazilu min alqur'ani ma huwa shifaa wa rahma lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Maliza mwalimu maelezo.
Inaendelea ikisema
Ninyi mnafikiri mchezo? Qur'ani ndio muujiza. Muujiza unaoishi ni Qur'ani peke yake. Wengine manabii walipewa miujiza ambaye ni history, Musa fimbo, sijui bahari, lakini mtume amepewa Qur'ani ni muujiza ambaye unaishi la ilaha, unaishi mpaka leo na mpaka siku ya kiyama. Twende mwalimu.
baadhi ya mifano ya hukumu zilizonasihiwa, zilizofutwa kwa hukumu nyingine ni ulevi.
Ndio. Ulevi.
Au ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu, kisha ukaharimishwa nyakati za sala, kisha ukaharimishwa kabisa.
Ndio. Ndio. Kisha.
Ba
Aleta maiki. Mimi nishapata hoja yangu. Sasa mimi maelezo nimesema isomwe, na kwa sababu maelezo ni mengi, mahali swali yangu imeingia ndio nikasema simama. Aya pale juu imesema kuna aya wamevuta. Maelezo imetueleza aya ambazo zimefutwa ni za ulevi. Ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu, ndiyo maelezo imesema. Kulingana nyinyi, Muislamu wa kwanza ni Adam, na ulevi ulikuwa halali kabla ya Adam au kabla ya kuja Uislamu. Ulevi ulikuwa halali na Adam ni Muislamu. Sasa mimi nataka kujua hawa watu walikuwa wanalewa kabla ya Adam na hawakuwa Waislamu, walikuwa akina nani? Kwa aya, si kwa maelezo.
Haya. Si hata umetoa maelezo. Mwalimu hajatoa maelezo.
Hata kama kuna maelezo, sikiliza, si maelezo ya mdomo wako.
Ngoja kidogo. Nishakufahamu.
Naomba Qur'ani, hata kama ni maelezo ya Qur'ani utoe.
Nishakufahamu. Mpe huyo. Inna lillahi,
wa inna ilaihi raji'un,
inna lillahi.
inna ilaihi raji'un.
Hapa mradi makusudio kabla ya Uislamu aliyokuja nao Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio kabla ya Adam.
Sallallahu alaihi.
Iko wazi kabisa, ila kama unataka, mimi ndio professor na certificate, wewe huna, wewe unajifundisha, mimi nina certificate.
Mimi sitaki ubishi.
Ngoja kidogo, sasa nijibu rafiki yangu. Aya kwanza umekuja nirekebishe kitu hapa kwenye mitandao.
Ajibu swali.
Amekuja na neno kana nasu ummatan wahida. Nikajaribu kueleza aya katika Suratul Yusuf na aya 4 ziko ndani ya Qur'ani zimezozungumzia umma, lakini kwa aya zinakuja na tafsiri tofauti.
kwanza ni dini, umma ya pili ni wakati mrefu, umma ya pili ni umma ambaye ni generation. Lugha ya Kiarabu ni lugha tajiri, ni lugha tajiri.
Naomba ushahidi.
Ngoja kidogo, hata ukaidi huko sasa.
Toa.
Mbona unabisha? Mimi nimekuacha tu jieleze, nikataka ngoja
Unajua shida yako unanipea maneno tupu yako. Mimi naomba hivi, kwani Qur'ani haiwezi kunijibu?
asante. Kwani inakuuma? Inakuuma nikieleza?
Kwa sababu ni maneno ya mdomo yako. Sasa unanieleza ya nini? Mimi sitaki maelezo yako. Naomba hivi, wewe si Allah na wewe si mtume. Wewe ni Muislamu tu hapa ambaye anaitwa Salim Deda.
Hizo ninachokueleza ni
Wewe Salim Deda ni mwalimu wa Kiislamu. Na kwa sababu wewe ni mwalimu wa Kiislamu,
mimi si mwalimu, mimi naitwa dai.
haya dai vile unataka kuitwa. Sasa mimi naomba hivi, Salim,
Sio dai ile kwenda kwa nywele. Hii naona ni ubishi. Maswali yako matatu umeuliza.
nisikie please, nakuomba. Mimi naomba kama unanijibu, usinijibu na maelezo yako. Naomba Qur'ani iseme, hadithi za mtume ziseme, nitaridhika.
Hapa hakuna hadithi, hapa kuna vitabu viwili tu, Biblia na Qur'an.
Kwa sababu nyinyi hamjasoma. Kama mngekuwa mnasoma, mngekuwa na hadithi za mtume hapa.
Uislamu sio dini ya watu.
42:10 Qur'ani inasema mkihitilafiana katika jambo lolote, rejeeni katika Qur'ani au hadithi za mtume.
Ngoja
Lakini kwa sababu saa hii wewe hautaki hadithi, unatosha kujibu kwenye Qur'ani na kuomba kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nasi uniambie umma ni dini kwa kunithibitishia. Ya pili, unipe miaka ya Adam kwa Qur'ani. Ya tatu, uniambie nani walikuwa wanalewa kabla ya Uislamu, wakati Muislamu wa kwanza ni Adam kwa mujibu wenu.
mpe huyo.
Alafu pea yeye nafasi.
Sasa si kuna kitu anaongea kweli hiyo Waislamu?
Nimeacha
Kuna kitu anaongea. Mimi naona tu ni kelele isiyokuwa na manufaa, kwa sababu nimekujibu swali la kwanza ukasema sawa, la pili nikasema ulikuja ukauliza miaka ya Adamu kwenye aya kwa Qur'ani haijataja.
mzee, siongei tena.
Lau ungetuambia tupe katika tarikhi au katika hadithi tungekwenda. Na sisi tunaamini hadithi. Hapa hakuna kitu tumehtilafiana. Hapa tumekuja kuna Qur'ani na kuna Biblia. Hapa tunakuja kitu kinaitwa comparative au mjadala kati ya Waislamu na Wakristo. Na katika Uislamu hakuna, kila mtu ana field yake. Kuna wanazuoni wa lugha ambaye kuna nahu na sarfa na zingine. Kuna walimu wa tajwid wa kufundisha ahkamu za Qur'ani, ahkamu balagha, unaelewa, wanafundisha ni field yao. Kuna wanazuoni wa tafsiri ya Qur'ani, kuna wanazuoni wa tarikhi tu, kuna wanazuoni wa hukumu za Kiislamu. Kwa hivyo Uislamu ni mpana na kila mtu ana field yake. Kila mtu ana field yake. Field yetu hapa ni kunyoana kabu kabu, aya aya, nipe nikupe, hakuna nakwambia hakuna. Tutaangalia kwa hadithi, ukitaka tunatafuta tunaleta kwenye meza, au sio kwa Uislamu? Hapa sio mahali hadithi, kwa sababu somo la hadithi ukisema uingie ni pana, bahari huwezi. Umeelewa? Haya, ndacha na hadithi ni wapi na wapi? Kwa sababu hiyo aya ukitoa na unaitafuta hiyo hadithi, na kuna riwaya ngapi ziko?
Unajua
Pengine tukikuja hapa tukizungumza na wao ile kimaamuma, kwa sababu wao wote tunazungumza nao kimaamuma. Yengine tunatumia tu hikma kuweza kuwaeleza, lakini sio mradi wa aya wala sababu nuzuli ya aya wala hawezi, hajui. Ndacho ukimuuliza aya gani ambayo imefutwa hukumu, hawezi kukupa juu, hajui. Kama vile alivyoeleza Farsi, watu walipoambiwa ya ayyuhalladhina amanu, mwalimu, hebu nipe hukumu iliyofutwa 4:44 Qur'an, anza 43 43.
4 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim,
Ya ayyuhalladhina amanu usala wa antum hata,
la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, enyi mlioamini msikaribie sala
msome tafsiri. Enyi mlioamini, msikaribie sala
hali mmelewa mpaka myajue mnayosema.
hali mmelewa. Mnayo sasa. Hawa imani, historia au tarikhi au kwa uhakika wa mambo. Mtume amekuja kwa watu ambaye ni wageni na imani, na kuna mambo mengine huwezi kuja tu na ukaleta sheria. Hata hapa uliona finance bill ya 2022 2023 tulinyamaza, 2023 2024 ikanyamazwa. Ilipokuja 2024 2025 kitu gani ilifanyika? Anajua yeye mwenyewe. Kwa hivyo hawa ni watu wamekujiwa na imani na walikuwa na tabia za kulewa, wakawa saa zingine wanalewa, wanaenda msikitini, wanabadilisha aya, wakaambia mkilewa msikaribie swala mpaka mjue, ikiwa sawa toka pole pole. Aya zikakuwa zinakuja kwa sababu Qur'an imeteremka kidogo kidogo, haikukuja tu moja kutoka mbinguni papu na hukumu na sheria, watu wangekimbia. Walipokuwa wanajengwa katika imani polepole, Ndio ikateremka aya ya 5:90, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru, mpaka mwisho akaambiwa rijs min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum.
Walmaisir والأنصاب
Ikakuwa all type of intoxicants is strictly prohibited. Qur'ani 5 aya yake ya 90 ikafuta hukumu zote za ulevi, aina yoyote ya ulevi hukumu yake ikafutwa, ikawa huwezi kugusa wala kukaribia wala kufanya nini. Sasa ikawa watu wale hivyo kisomi tunaeleza namna ilivyo hivi. Ikawa ndio mwalimu wa Shekhe akafasiri akasema hukumu ambayo aya zinazofutwa zinafutwa na Mwenyezi Mungu kwa hukumu yake. Hata Qur'ani kuna sura zimefutwa, lakini zinasomwa, lakini hazina hukumu, zimefutwa kabisa. Na mifano hii iko mingi na mingi. Na nikijaribu kueleza mwalimu anaruka. Kuna mambo mengine sikuchazoea nini. Hebu mpe Ndacha mjadala, unataka nini Ndacha? Wewe ni mtu wa mjadala, sio maswali.
Haya, sasa naona maswali kweli hapa huwezi kujibu. Sasa ile kitu naomba leo kuanzia kesho.
Yaani wewe na swali siwezi kujibu. Sinarudi Kakamega kwetu nikakate miwa.
Kuanzia kesho.
Naona rais jana anakata miwa.
Haya. Hiyo hakuna mtu hajajua.
Ndio.
Kwani sasa ile kitu naomba tufanye mjadala kesho, kesho kutwa na Jumapili, siku tatu.
Kesho inshallah. Ndio. Inshallah. Asante.
Na naomba niombe mada. Na mada yenye naomba msikatae.
Kabisa.
Na tafadhali si ati ni matukano na sitakuja kutukana mtu.
Hiyo tatizo.
Mimi nataka tupeleke mada kiungwana.
Kingwana. Asante.
Mada ya kwanza, kati ya Wakristo na Waislamu ni akina nani makafiri?
Ndio. Ndio. Asante. Asante.
Mada ya pili, sikilizeni,
Asante kivipi?
leo naweka mada
Kati ya Waislamu sasa watakuwaje Waislamu na ni makafiri?
kati ya Waislamu.
Inna lillahi asawa maana hiyo kesho tamu.
Sikiliza. Sikiliza. Sasa hiyo mada kwa sababu ya
Anwani nyuki huko na kuaminia na mzee Ibrahim mleta anaonekana.
uzuri kelele, uzuri wewe kelele uko na digrii.
Haya, lakini Ibrahim sijui kama atakuja. Asante.
Kwa hivyo nakukubalia piga kelele, lakini sikiliza mada.
Maana hiyo digrii nilijua na Wakristo waambie kabisa.
Sikiliza mada.
Ile digrii niko nayo nilijua na PhD. Nyang'ori kwenda kupiga kelele asubuhi mpaka jioni. Twende. Pesa ya Wakristo hiyo ya kelele.
Sikiliza mada. Sikiliza mada, niko na mada tatu na msikatae hata moja.
Zote uchague wewe.
Nachagua zote.
Sasa hapo
Wachia chaguo.
Haya, chagueni moja basi.
Jumamosi mwana wa Mungu.
Haya basi. Mwana ngapi?
Kwa hivyo chague sisi. Mwalimu anaambia mwana alafu yako tujaze hii. Waislamu na Wakristo na makafiri.
Haya, tumefanya hivi. Tunaanza kesho. Wakristo na Waislamu ni akina nani makafiri?
Ndio. Asante.
Ni ya kesho. Yenu kesho kutwa mmechagua mwana wa Mungu.
Ndio.
Sawa? Sasa mimi nachagua ya Jumapili.
Asante.
Ya Jumapili, kati ya Wakristo na Waislamu ni akina nani wanashirikiana na majini katika ibada? Hizo ndio mada. Na nimemaliza. Asante, Mungu awabariki.
Hata hiyo ngoja, hata hiyo ingine tumekupa uchague. Lete, tunataka mada uchague uridhike.
Oh, mnataka nichague?
Jumamosi itakuwa.
Asante sana.
Sisi hatuna wasiwasi.
Kwa nini nichague zote tatu?
Basi chagua zote.
Haya, mada ya kwanza, kati ya Wakristo na Waislamu nani makafiri?
Ndio. Twende.
Mada ya pili, je, Muhammad ni mtume wa Mungu?
Je, ndio. Asante.
Ya tatu, kati ya Waislamu na Wakristo nani wanashirikiana na majini katika ibada?
Ndio. Na majini katika ibada. Asante.
Mada tatu.
Safari njema.
Leo. Na uje umevaa tai na suti kesho.
Hivyo hivyo tu.
Haya, mwalimu anataka kuongea na wewe dakika mbili.
Okay, sawa.
Akusalimie tu. Anaitwa Nyuki. Wewe ni hapo mkitukorofisha tuna nyuki. Waislamu la ilaha. Mwenyezi Mungu akateremsha sura nzima inaitwa sura Nahl. Nyuki. Nyuki nasemaje?
Si unajua hapo kwenye Qur'ani kuna aya ya nyuki.
Sasa Januari.
Ndio Anwar ndio aya ya nyuki. Ndio sura ya nyuki hapo.
Haya, sawa Pastor Mkorofi. Nasema hivi.
Vipi habari yako Anwar?
Salama sana, vipi Pastor Mkorofi, habari yako?
Naona umenyoa nywele zote bwana. Na unajua akili ni nywele na hujabakisha.
Ndio hivyo hivyo. Okay. Yako ni kidogo kidogo.
Yako nimebakisha kidogo.
Akili una kidogo. Haya, sasa nimechagua ni nzuri kabisa.
Ndio.
Unaonaje, umechagua mada tatu na sisi tuchague tatu
Naam.
Ukikubali.
Nina mkutano naanza Oyugis Jumatatu.
Jumatatu.
Lakini naweza ongea nao tuwailishe ndio mchague tatu na nyinyi.
Ehe.
Na sisi pia tuchague tatu.
Naweza ainisha hiyo.
Ndio iende vizuri.
Ni vizuri.
Okay, hiyo ni sawa.
Lakini ile kitu ambayo tukubaliane hapa kwa hawa watu wote, mkutano uwe na utaratibu na lugha ya heshima, na hakuna mtu akuinukia mwingine wakati mwingine anaongea, na mtu asitukane ule mwingine.
Mwenyekiti yupo. Lugha ya heshima kabisa kabisa.
Mtu atoe hoja na ajenge hoja
Unakubali vitabu gani isomwe?
yoyote. Hata ukipata, hata ukitaka shetani kuja naye usome.
Yaani unakataa? Kumbe unajua shetani na kitabu eh?
Shetani tutakuja kujua kesho.
Okay.
Sitaki kwenda huko.
Haya, tumekuelewa.
Naam.
Sawa kabisa.
Iko sawa?
Sasa mimi nataka nikuulize swali.
Uliza.
Ukristo ni dini?
Ukristo.
Ukristo.
Ukristo. Labda nijibu tu.
Jibu tu.
Chukua hii Qurani, chukua hii Biblia iko hapa.
Sijauliza Wakristo, nimeuliza Ukristo.
Koja, si ninataka kukusomea hapa. Kwani hizi Biblia zinayo umekuja nazo hapa?
Ukristo. Ziko hapa, African Bible iko, European Bible iko, Asian Bible iko, Indian Bible iko.
Iko wapi hapa? Sasa haya nisomee katika hii ya Kiafrika hii.
Zote. Alexander Bible iko. Oh, hii na wewe ni Mwafrika.
Nani? Kwani ulikuwa umeweka hapa ifanye nini?
Wewe. Oh, sawa.
Ukuweka hapa isomwe?
Kumbe kuna Biblia ya Afrika eh?
Ulikuwa umeweka hapa kwani ukujua?
Na kuna wazungu pia eh?
Swali yako sasa nijibu hapa niache.
Soma tu. Si ulisema ya Kiafrika?
Sasa umeanza tena kuna. Si umeniuliza siri, kwani nimekuja naye?
Asitakuja naye hata mimi.
Si nimeipata hapa?
Hata mimi nimeipata hapo.
Si yako.
Sio yangu, ni ya Wakristo.
Si yenu. Kwa hivyo niende naye.
Kwani wewe ni Mkristo?
Wewe kwanza wewe. Jaribu namba yako. Unipigie.
Soma. Msomee.
Aya 11:26 Matendo ya Mitume.
Mimi nataka Ukristo.
Kwani nafikiri nasijibu nini?
11. Sitauliza kuhusu Wakristo, Ukristo dini.
Hivi wewe unafikiri mimi sijasikia swali?
Na mbona nafikiri sijasikia andiko?
Mimi sikiliza doa.
Unafikiri sijui andiko unaisoma ndani?
Na ikisema Ukristo,
Ukisema Ukristo uko sawa.
Ukristo nikubatize.
Uko sawa. Asoma kwanza aya iseme.
Moja, ahidi.
Aya iseme Ukristo unanibatiza.
Mimi nasoma Biblia, hata maelezo yake.
Sawa, aya nasema aya ikisema Ukristo nibatize sawa.
Na maelezo ya Biblia si ya Biblia.
Hiyo ni yako sasa. Sina tatizo, soma.
Basi nilikuwa nataka kusomea kwenye komentari yake.
Soma commentary.
Nisome aya 11:26 komentari yake.
Soma kwa soma.
Inasema Ukristo ni Mungu kutuambia katika Yesu Kristo.
Haya.
Ukristo ni Mungu kutuambia katika nani?
Yesu Kristo.
Basi ni hivyo tu.
Maliza lakini hujamaliza. Mtamalize msomaji.
Haya basi.
Mtamalize.
Sasa unataka nini? Unajua kidogo tu, kidogo tu. Hebu ili nisionekane kama sikumaliza. Kidogo tu.
Soma msomaji.
Kaa naye kidogo. Ngoja kidogo naomba some. Kwanza mimi ulikuwa umeniuliza mahali ambapo nimefika nikawa nimejibu swali. Lakini kwa sababu nataka iendelee, sasa mimi nataka aendelee.
Mpe aendelee.
Ndio hiyo.
Usikilize inasemaje, kisha usikatae ikiendelea.
Sana kata ya nini mimi?
Soma 11:26 Matendo ya Mitume.
11:26. 11 Matendo.
Kisha yule alifunga haraka haraka.
Haraka haraka, si ndio hiyo kwa
11:26.
Mjanja sana, alifunga haraka haraka.
11
Kisha imprimatur pia itasomwa. Soma.
Inasema
11:26.
ni hapo hiyo.
Soma mahali imeandikwa Ukristo.
1:26.
Ilipotea tena.
Wao ndio
Ama walisoma mambo yao. Unajua hawa waaminifu.
11:26. Nini 11 eh? 26.
Tafuta mahali ulisoma.
Nasema Antiokia
alijidai.
Wanatafuta. Paulo msaidie, ulisoma wapi?
mataifa.
Ni msomaji wako, acha atafute.
Msaidie mahali ulisoma. Hebu msaidie mahali ulisoma. Wapi mlisoma? Saida tafuta na Saida ilisoma.
Ukristo ni Mungu kutuambia katika Yesu Kristo.
Endelea.
Sisi kwa kweli ni nani?
Sisi
Tunategemea Yesu ajionyeshe mwenyewe kama maana kamili na kuwaleta pamoja binadamu wote katika uzima na katika kifo.
Endelea. Okay.
Sasa imemaliza.
Haya, Ukristo, ngoja.
Sasa kwanza, kitu ya kwanza. Naam.
Mimi kuna swali niliuliza.
Alikataa nini?
Na swali yangu nafikiri hujasikia. Niliuliza hivi, Ukristo ni dini? Wewe unafaa kuniambia naam ni dini. Utoe aya inasema Ukristo ni dini. Sasa nimekuuliza wewe, Ukristo ni dini?
Sikiliza kwanza. Sikiliza kwanza, Anwari. Mimi nimetoa dalili yangu ya kwamba Ukristo ni Mungu kutuambia katika Kristo.
Naam. Sawa, ni dini Ukristo?
Sawa Kidogo kidogo tu usinimalize.
Ukristo ni dini? Sasa swali ni yangu sio yako. Unajua ni kama unaniuliza wewe, ni kama wewe ndio unaniuliza.
Wewe unajua kama nini? Unajua Ukristo ni nini?
Nasema hivi, Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani, inna dina inda Allahi, dini imetajwa na jina ya dini imetajwa. Nikauliza tu, Ukristo ni dini? Wewe unafaa niambie dini au si dini?
Na mimi sikiliza. Kwanza ulikuwa unadai haya maneno hayako. Sasa mimi nimeyatoa, unaanza kusema oh, Ukristo ni dini.
Haya, sawa. Haya, sawa. Ukristo ni dini?
Wewe unajua ni nini?
Mimi sijui, ndio nikuuliza wewe.
Haujui eh? Sasa sikiliza sasa.
Ukristo ni nini?
Ngoja kidogo. Andiko limesema Ukristo ni Mungu kutuambia katika nani?
Kristo.
Kwa hivyo ili uwe na Ukristo ni katika nani?
Yesu Kristo.
Sawa eh?
Swali sasa, Ukristo ni dini?
Aya 14. Kwanza dini nini?
Asitauliza ni dini ni nini.
Kwanza kabla.
Nimeuliza Ukristo ni dini au sio dini?
Unajua, hebu sikia kwanza. Ili ni kujibu Waislamu habari, mimi sipijani. Ili ni mjibu huyu mtu anayeniuliza kama Ukristo ni dini, kwanza anafaa kunieleza dini ni nini. Kidogo tu, kidogo tu.
Sitauliza dini sasa ni kesho. Kesho taongea dini ni nini.
Sasa kwamba ona, mimi siwezi kujibu kama moja kidogo.
Nauliza Ukristo ni dini si dini?
Basi hawezi jibu,
Huwezi jibu.
Unaona, kama kuna
hawezi jibu,
Ukristo ni dini au sio dini?
kikombe, hebu sikia, kama kuna kikombe tunashindania, nitakupa ubebe.
hawezi.
Haya, sawa.
Sasa mimi nakuuliza kwanza, kwa mfano, hebu sikiliza, naomba nisomewe Qur'an, naomba sikiliza, naomba sikiliza, naomba nisomewe Qur'ani 3, naomba nisomewe Qur'ani 3:99.
Sasa nauliza kuna Uislamu kikombe nabeba, subiri, umenipa kikombe, wacha nibebe. Soma, mimi sina tatizo. Ukristo ni dini au sio dini? Hiyo ndio inasema Wacha tusikie. Mimi nimeuliza tu Ukristo ni dini? Sijauliza maana ya dini. Kama Ukristo ni dini, atoe aya inasema Ukristo ni dini, au useme tu Ukristo si dini. Basi utuambie dini yako ni gani sasa. Mimi nataka kujua Ukristo ni dini au sio dini. Basi sina tatizo.
Nasoma haya.
Soma.
Inasema mwalimu wangu, inasema sema,
Inasemaje? Haya, anaanza kuuma meno, nini kucha.
sema,
Utamaliza kucha yote nakwambia. Soma sasa.
sema, enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia ya dini ya Mwenyezi Mungu?
Sema. Mpe. Ukristo ni dini,
Twende pole pole sasa. Kwanza, kitu ya kwanza tumeambiwa dini ni njia,
lakini kila njia sio dini.
sawa?
Ukristo ni dini.
Lakini nauliza hivi, dini ni njia
Nasema kila njia sio dini. Ukristo ni dini.
na sio dini ambaye ni ya Mungu.
Sawa, Ukristo ni dini.
Sasa mimi nauliza hivi, kwanza, kitu ya kwanza nimekupa, Ukristo ni Mungu kutuambia katika Yesu, sawa eh?
Ni dini. Sawa, ni dini au sio dini?
Aya 14:6 Yohana.
Sitauliza hiyo. Asoma tu. Utasoma yote, lakini nimeuliza Ukristo ni dini? Basi aseme tu. Anaona haya. Sasa ashaanza kutoa jasho.
14:6 Yohana,
Sasa naomba mfanye research. Fanya research usome Biblia mzima. Mimi nimeuliza Ukristo ni dini? Basi wewe uniambie tu ni dini au sio dini? Kwa andiko tu, tatizo liko wapi?
Na usitoke hapo,
Soma Biblia mzima, lakini nataka kuona Ukristo ni dini au sio dini.
usitoke hapo,
Basi Waislamu sawa sio sawa? Takbir. Walekin wa Yesu hata sema
maisha hawaende.
kaingine banyana ara awada baraf. Soma. Pigia simu mchungaji lama, haina shida.
14:6 Yohana, 14:6 Yohana inasema,
Anapeana mpaka funguo. Leteni vitabu vingine, hii haina kitu. Ongezeni ya ziada. Soma.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Nimeuliza Ukristo ni dini au si dini?
Unajua, kama utasikiliza hoja yako inajenga ni kujibu swali yako inakuwaje?
Sijasema ujenge hoja. Nimeuliza hivi, Ukristo ni dini?
Nimetoa andiko, sikia.
Aseme hivi, ndacha nisikilize. Labda mimi ndo labda sijauliza swali. Maybe wewe ndo uliuliza. Lakini uhakika ni kuwa mimi ndo nimeuliza. Nimeuliza hivi, Ukristo ni dini au si dini? Basi uniambie tu Ukristo si dini, basi tunamaliza story. Ukristo ni dini au si dini?
Haya, Qur'ani 2, Qur'ani 2, sikiliza. Unataka nijibu na nini? Hautaki nijibu?
Nauliza hivi, Ukristo ni dini au si dini? Sisi
Qur'an.
Baada billahi minash shaitani rajim. Qur'ani tukufu inasema katika walioamini mitume ya zamani huko na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yoyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu.
Haya kidogo. Hapa tuna kidogo tu.
Kidogo nasema hivi.
Ngoja kidogo.
Kidogo Ndacha, ngoja.
Ngoja. Ngoja.
Utaongea tu, sina shida.
Sikiliza kwanza andiko.
Sawa, nasoma, sina shida.
Usifunge andiko.
Subiri kidogo, subiri.
Ngoja kidogo.
Ngoja kidogo Ndacha. Labda ngoja swali nimesahau.
Ngoja nitumie andiko utaongea.
Ngoja umesahau mimi nilikuwa nauliza swali.
Ngoja nitumie aya. Ngoja nitumie aya.
Nasema hivi.
Ngoja nitumie aya.
Nasema hivi, nisikilize wewe.
Sikiliza wewe.
Acha kidogo. Mimi nimeuliza swali, sio wewe umeuliza. Ungekuwa wewe umeuliza, ungeweka hoja yako. Mimi ndio nimeuliza. Ndacha, Ukristo ni dini au sio dini? Very simple.
Unataka nijibu aje?
Vile unaona Ukristo ni dini au si Imesema, nasema hivi, Ukristo ni dini.
Nisome ama nisome? Nauliza hivi. Tafadhali.
Ndacha, kidogo.
Baba. Wewe mzee kaa. Nauliza hivi.
Nasema hivi Ndacha.
Wamesema mdawa.
Haya, sikiliza. Ngoja kidogo Ndacha. Ukristo ni dini, unajibu ndio, unatoa haya. Si dini, unatoa haya. Ukristo ni dini au si dini?
Ndio, ndio.
Ni dini, eh?
Sasa maelezo.
Soma. Isema tu Ukristo ni dini, story inaisha. Saa hii inakuwa Mkristo.
Katika walioamini mitume ya zamani huko.
Maelezo.
Soma.
Mradi wa aya hii ni kwamba jambo kubwa la kupatia mema na kuepuka hofu na huzuni za siku ya Kiyama ni kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na kufanya amali njema, na hili halikuhusikana na Waislamu peke yao, bali linawakusanya watu wa dini zote zilizotajwa hapa.
Hapo tunaelezwa ya hiyo aya dini zimetajwa.
Watu wenye dini imetajwa.
Kuna dini haijasema watu.
Si watu
Naomba isomwe.
Mradi wa aya hii ni kwamba kubwa la kupatia mema na kuepuka hofu na huzuni za siku ya Kiyama ni kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na kufanya amali njema, na hili
Ehe, kabisa kabisa. Ni watu dini yao inaitwa Uislamu. Ukiuliza watu Uislamu ni dini na kutolea, Allah anasema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam. Sasa hii hayo peke yao, bali inawahusu wenye dini zote zilizotajwa. Sawa, wenye hiyo dini ni Wakristo.
Maliza maneno isomwe.
Maliza, shida iko wapi? Maliza haya, maelezo,
Unaeleza umekuwa
bali inawakusanya watu wote wa dini zote zilizotajwa hapa.
bali watu wote wa dini zote, hawa ni watu wenye dini.
Subiri.
Swali yangu, Ukristo ni dini au si dini?
Hii ndio shida yako hapa.
Jibu swali.
Hii ndio inakuwa shida yako.
Ukristo ni dini?
Sikiliza. Kwanza imesema hivi, watu wa dini zilizotajwa hapo. Ni dini gani zilizotajwa hapo?
Sasa swali umeniuliza mimi, umeniuliza swali, watu wa dini zilizotajwa hapo, hao watu wenye dini, subiri, watu wa hizo dini, kuna Wakristo wako na dini yao na kuna Waislamu wana dini yao.
Zilizo ndio. Zilizotajwa Kwa hiyo aya. Sikiliza, hajasema hivyo. Haijasema hivyo. Hapa imesema hivi, ngoja nisome. Ngoja nisome. Ngoja nisome.
Acha isomwe, acha isomwe.
Mpe msomaji, mpe msomaji, mpe msomaji kidogo, mpe asome, mpe
Wacha nisome mwenyewe. Wacha nisome mwenyewe. Wacha nisome mwenyewe.
Acha asome.
utasoma, mpe
Mradi wa aya hii, sikiliza. Mradi wa aya hii ni kwamba jambo kubwa la kupitia mema na kuepuka hofu na huzuni ya siku ya Kiyama ni kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na kufanya amali njema. Na hili halikuhusiana na Waislamu peke yao, bali linawakusanya watu wa dini zote zilizotajwa hapa. Kwa hivyo katika hiyo aya Qur'ani 2:62 kuna dini zimetajwa hapo. Hizo dini zimetajwa hapo, isomwe.
Ukristo imetajwa, hamtasoma usikie Ukristo, soma haya. Ikitajwa Ukristo nipige viboko 50 saa hii hapa ama 40 kama mlevi. Mimi swali yangu iko pale pale, Ukristo ni dini.
Soma
Ukisema ndio, toa aya, Ukristo ni dini. Soma clear. Kama sio dini, usema Ukristo sio dini. Sasa ndio mtakuwa hamna dini, tunawatafutia dini sasa, hata kama ni kuwakopesha. Soma hiyo.
Unajua unaongea sana.
Mpe asome aya.
Sikiliza.
Usilie.
Watu hao hata maana wanasikia.
Usilie baba,
Ngoja. Sasa nilie ndo nini?
Usitoe machozi, mpe asome. Pole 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 kwa mzima.
Sikiliza.
Mpe asome aya. Tumesema isomwe.
Shida
Mpe asome amalize.
Ninampa.
Usiingilie, mpe amalize aya. Mpe asome.
Haya, nampa. Nataka watu wote wasikie Kenya ambaye inajibu hapo. Nimesoma maelezo watu wa dini zilizotajwa hapo.
Zilizotajwa.
Kwa hivyo katika hiyo aya kuna dini zimetajwa hapo Sasa naomba itajwe dini ya kwanza, dini ya pili, dini ya tatu.
kabisa. Ukipata Ukristo dini nichape viboko sahihi. Soma.
Katika walioamini mitume ya zamani huko na Wayahudi na Wakristo.
Tulia. Sema na Ukristo dini.
Katika walioamini mitume ya zamani huko na Mayahudi na Wakristo na Wasabai.
Wayahudi, Ukristo dini. Ukristo.
Dini ngapi zimetajwa hapo?
5:68 maelezo, soma kwanza nifute hiyo. Mimi swali yangu, Ukristo ni dini? Si amesema ndio. Nataka haya tu, Ukristo dini. Shota story mingi ya Biblia. Hiyo ni watu. Sasa sikiliza Qur'an inasemaje 5:68.
Inasema 5:68 Qurani,
Maelezo soma.
maelezo inasema anabainisha hapa Mwenyezi Mungu
Sikiliza ngacha hapo. Anabainisha hapo Mwenyezi Mungu
kuwa wenye dini zote
kuwa wenye dini zote za Kiyahudi, za Kikristo, za Kisabai na nyinginezo,
za Kiyahudi, za Kinasara, za Kisabai na nyinginezo hawana salama ya akhera
hawana salama akhera ila
ila kwa kufuata Uislamu.
nini? Very clear. Tulia kidogo.
Anapinga nini?
Tulia. Kumbe hao mabwana hawana salama akhera mpaka wafuate dini gani?
Anapinga nini?
Kumbe the overwhelming, the overcoming, the overpowering religion gani?
Sasa alipinga nini?
Islam ndio kwa top.
Haya basi,
Subiri, subiri. Ili sasa Uislamu usiwe top.
Sasa alipinga nini?
Je, Ukristo ni dini? Nipe aya Ukristo dini.
Anuari, Anuari kidogo.
Ukristo ni dini? Ukristo ni dini.
Sasa umesema kidogo.
Swali yangu ni yangu.
Aya uliyotoa hapa na maelezo uliyoyatoa imesema watu wa dini zote hawana salama mpaka wakuwe nani?
Ya akhera wafuate Uislamu.
Aya, naomba Qur'ani kidogo.
Aya, usiende kwanza.
Ngoja.
Ukristo ni dini.
Qur'ani, sikiliza, imetajwa kwanza kidogo, imetajwa kidogo.
Mpe msomaji. Msomaji, msomaji, mpe msomaji. Kidogo tu, nakurudisha na kurudisha mpe Mpe kwanza.
Sikiliza kwanza, kidogo, sikiliza, naomba usikilize, sikiliza, naomba kwanza sikiliza, kwanza sikiliza, kwanza nisikilize, kwanza nisikilize, kwanza nisikilize,
Mpe kidogo. Kidogo baba. Utampa. Tuheshimiane kidogo. Nitakupa. Nitakupa. Nitakupa dakika 5. Mpe huyo, mpe huyo.
Hapo.
5 minutes nitakupa.
wewe nisikilize kwanza.
Hapana.
Alafu wewe swali.
Sikiliza, mimi nimetoa, sikiliza, nimetoa ndani ya Qur'ani ya kwamba katika maelezo kuna watu wa dini zilizotajwa kwa aya.
Umerudia.
Aya ikasema Wayahudi, Wakristo na Wasabai.
Ni watu
Kwa hivyo imesema dini,
sawa, ni watu wenye
imesema dini zilizotajwa, si watu, si watu wametajwa kwa aya, ni dini zimetajwa kwa aya, si watu.
Mpe asome. Sawa, mpe asome aya 2:62 asome.
Hiyo aya
Inasema
Soma aya tu.
inasema sema
2:62. 2:62.
2:62
Soma tena.
2:62
Soma 2:62. Swali yangu iko pale pale. Ukristo ni dini? Basi. Wala sina maneno mengi mimi.
katika walioamini
Katika walioamini, katika walioamini ni watu, katika walioamini
mitume ya zamani huko.
kumbe ni watu ndio wameamini. Tulia sasa.
Sawa,
Swali yangu, ndacha sikiliza, dada Lydia sikiliza, Wakristo wote sikilizeni.
Kwani mnyama ni dhamini?
Ndacha na usikilize.
Na hiyo ndio inakuondokea.
Tulia Ndacha, tulia. Usikilize katika walioamini zamani huko. Walioamini ni watu, sina shida. Swali yangu sasa, Ukristo ni dini au sio dini? Basi mtajibu swali.
Kwanza Anuari, Anuari, wewe sikiliza.
Jibu swali. Usiniite jibu swali. Siku ya Anwari, jibu swali.
Jibu swali. Vipi wewe, jibu swali.
Mimi nimejibu swali. Swali yako nimekujibu.
Jibu sasa. Ukristo ni nini?
Haya, ngoja. Ngoja.
Ukristo ni nini?
Ngoja.
Ukristo ni dini.
Ngoja kidogo.
Pamoja.
Sikiliza.
Ukristo ni dini.
Sikiliza hapa.
Ukristo ni dini.
Naomba nisome hapa.
Sio hapo, hiyo ni Qur'ani. Wewe ni Mkristo, kitabu chako ni Biblia.
Oh, utaki nisome Qurani?
Ukristo ni dini.
Soma Qurani.
Kumbe kanisani ukiulizwa swali unakimbilia msikitini.
Kwa nini hutaki nisome Qurani?
Waislamu takbir. Takbir. Kumbe ukiulizwa swali kanisani kama Ukristo ni dini, anaenda wapi? Msikitini. Hiyo ni kudharau vitabu vya watu. Swali, Ukristo ni dini au si dini?
Ah, basi. Kwanza nimekubali na wewe kwanza Qurani tuweke pembeni kwanza hiyo.
Haya, toa sasa Ukristo dini. Mpa Biblia, mpa Biblia, mpa Biblia, Biblia zote.
Haiwezi kujibu kitu. Haiwezi kujibu kitu hiyo.
Biblia zote. Subiri, peleka msomaji.
Haiwezi kujibu kitu hiyo.
Peleka Biblia zote, weka hapo, weka juu pamoja, weka zote pamoja. Zote. Zote.
9:41 Marko.
Toa Ukristo dini.
Soma 9:41 Marko.
Soma. Sema Ukristo dini.
Sifafuata Yesu bwana. Na Yesu ndiye njia.
Waislamu takbir. Si alisema Ukristo dini? Toa haya.
Kwa kuwa
Na subiri, Waislamu huyu akitoa haya Ukristo dini, sifanyi tena dawa, story inaisha. Spika achukua aende nayo. Sawa sio sawa? Hasosa hal aya daiso Kristiani wa dini. Bas, hatuna mambo mengi. Toa aya moja tu, Ukristo ni dini. Short and clear. Soma aya iseme Ukristo dini.
Marko 9:41 inasema, kwa kuwa yeyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo, amin nawaambia hatakosa thawabu yake.
Tulia kidogo, tulia, usinde kidogo. Sijauliza kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo. Swali yangu, Ukristo ni? Ukristo ni? Mtajieleze.
Unajua kuna kitu moja nyinyi nawashangaa sana Waislamu. Maana kwanza neno dini kwa Kiswahili hakuna. Kwa Kiswahili ni njia. Hujui? Ninajua. Sasa katika Biblia inaongelea kuhusu njia. Lakini nyinyi katika Qur'ani mnaita dini. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo sisi wa Kristo tunamfuata Yesu na Yesu ndiye njia. Unaona eh? Nikatoa hapa katika hii Qur'an, katika hii Biblia ya kwamba Ukristo ni Mungu kutuambia katika Kristo. Kwa hiyo huwezi kupata Ukristo kama hujamfuata Kristo. Kwa hiyo ukifuata Kristo ndio unapata Ukristo. Sasa hapa kidogo kidogo, naomba usome.
Angacha, sijauliza hivyo. Ukristo ni dini.
Sikiliza kwanza.
Ukristo ni dini. Ukristo ni dini.
Sikiliza kwanza nijibu.
Ukristo ni dini.
Sikiliza nijibu.
Sitauliza kuhusu kujibu. Ukristo ni dini.
Utanigojea nijibu ama hutaki?
Jibu, lakini kwanza kabla ujibu, nimeuliza nini ndacha?
Sikiliza. Mimi nasema hivi, jibu yangu ni hii.
Ngoja kidogo ndacha.
Jibu yangu ni hii.
Hebu rudia swali yangu, rudia swali yangu, swali yangu.
Kwa mfano, sikiliza. Ngoja, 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 ngoja.
Nimeuliza nini? Ngoja, nimeuliza nini?
Sisi nchi yetu inaitwa Kenya. Sisi hatuitwa Ukenya.
Haya sawa.
Sisi hatuitwa Ukenya.
Haya sawa.
Nchi yetu inaitwa Ukenya.
Na tunaitwa Ugenya.
Sisi, sikiliza.
Subiri, Ugenya nimekuwa huko, unaenda Ugenya muhadhara.
Ngoja.
Nisikize.
Sikiliza kwanza.
Nimeuliza nini ndacha?
Sikiliza kwanza.
Nimeuliza nini?
Ngoja unisikilize. Ngoja unisikilize kwanza.
Nakusikiliza.
Na ndio mimi wala sikai vitu vya kelele.
Lakini swali umesahau. Ndacho umesahau swali, umesahau swali.
Maana hiyo kelele tu. Sikiliza. Unajua, sikiliza.
Nikukumbushe.
Ninakumbuka.
Nimeuliza nini?
Unauliza kama Ukristo ni dini. Si ndio nauliza?
Iko. Ni dini si dini?
Sikilize.
Haya, jibu.
Sikiliza kwanza. Niwape mfano moja. Sisi nchi yetu inaitwa Kenya. Tabia yetu ndio inaitwa Ukenya. Sikiliza.
Wapi? Ukristo ni tabia.
Sikiliza.
Ukristo ni tabia umetoa wapi?
Sikilize kwanza.
Umetoa wapi Ukristo ni tabia?
Ukikosea bwana. Shida yako hiyo.
Mahali umetoa wapi?
Nimekutolea hapa katika hii Biblia. Ukristo ni Mungu kutuambia katika Kristo.
Sawa. Ukristo ni nini?
Kidogo.
Ukristo ni nini? Jibu tu.
Sikiliza.
Haikusaidii Ukristo ni dini.
Ukristo,
Katika tumwambia subiri tu kidogo. Ndacha, Ukristo ni dini. Haikusaidii.
ndio Kristo iwe dini. Ndio Kristo iwe dini. Dini ni dini.
Dini ni nini? Haya, mimi hiyo swali nitajibu kesho. Ukristo ni dini?
Hapa sina kujibu na mimi kesho.
Subiri wewe. Kumbe hii kuzunguka yote anajua hajajibu. Atajibu nini? Leo hakufanya nini? Takbir.
Haya, nilikuwa tunangoja hiyo takbiri.
Siku 20 mba huyo.
Nilikuwa ngoja.
Mba huyo.
Nilikuwa na ngoja, nilikuwa na Unataka hiyo takbiri. Kwanza, kitu ya kwanza, Ukristo dini ni nini? Ni kesho utajibu.
Lakini leo niambia sawa.
Ukishajibu kesho, dini ni nini? Nitakujibu kama Ukristo ni dini.
Swali lako, Ukristo ni dini sio dini?
Ameenda achana.
Mithali 27:1 anakimbia bila kukimbizwa, sitamwambia aende.
Maiki imekuwa moto. Moja.
Mithali 27:1 andikisha msomaji.
Unajua shida yako hapa ni sikiliza, mimi sikia, sikiliza, sikiliza.
Waqul jaa haq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana ala khawataka. Amesimama mwenyewe. Jibu swali, Ukristo ni dini?
Mshapata sikiliza, kesho, maana mimi nishaahidi kesho na nimesema mbele ya Waislamu wote, na
Leo anaondoka leo.
Utajibu kesho
ninaomba sikiliza, sikiliza Anwar, tafadhali, nawaomba hivyo Waislamu, sikilizeni, sikilizeni tafadhali, tafadhali, hata kama itawezekana, hata kama itawezekana, mimi nitakuja na vitabu, nitakuja na vitabu kesho kama itawezekana, mkimaliza tu inshallah, Mungu akipenda, kesho mnapomaliza sala hivi tukutane wapi?
hapa hapa
Tukutane wapi? Sasa sikilizeni, kesho mada si yeye ameuliza kama Ukristo ni dini, na nikamuuliza dini nini, akasema ni kesho. Sasa kesho, sikilizeni, kesho kati ya Wakristo na Waislamu, si Waislamu wanafuata Uislamu, si Wakristo wanafuata Ukristo?
kabisa.
Sasa sikiliza kwanza, kati ya hao Wakristo na Waislamu ni akina nani makafiri? Kesho, kesho tuonane kesho, kesho, kesho mapema, kesho mapema,
Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa masih.
kesho, kesho, kesho mapema.
Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa thalithu. Tayari Waislamu washajua laqad kafara ni hukumu, sio hukumu. Wamefanyaje?